Safari zetu zinaendelea na hii ni mkoani Geita, wilaya ya Bukombe, na hapa ni Runzewe Makarashani kwa Mzibila, ambapo tumekuja kwa shughuli moja tu, kukabidhi gari aina ya Toyota Harrier kupitia promotion ya Royal Win Plus ya PMBet. Naona furaha imekuzidi leo.
Yeah, ni kweli nina furaha sana.
Ulipopigiwa simu na kuambiwa kwamba wewe ni mshindi wa gari aina ya Toyota Harrier kutoka PMBet, ulipokeaje hizo taarifa?
Nilipokea kwa furaha na niliamini. Hii ni gari ya pili kushinda.
Sasa unajisikiaje tena kwa mara nyingine PMBet inakupa gari ya pili na awamu hii ni Toyota Harrier?
Nahisi mwenye bahati.
Ni mchezo gani pendwa ambao umekuwa ukiicheza kupitia michezo ya kasino ya mtandao ya PMBet?
Napendelea kucheza, kuna hoti 100, hoti 40 na kuna 27 wins. Pesa huwa nashinda mara kwa mara. Milioni 2, milioni 1, 500,000, laki.
Unawaambiaje marafiki, ndugu ambao walikuwa hawaamini kama haya yanawezekana kupitia PMBet?
Nawaambia waamini na wajiunge.
Gari aina ya Toyota Harrier zinatoka kila kukicha, na msimu mpya kuna gari 15 aina ya Toyota Harrier ambazo zinatoka kupitia promotion ya Royal Win Plus ya PMBet. Tovuti ni pmbet.co.tz au unaweza kujiunga kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli.
Ebana, hali ya hewa ndo kama ambavyo unaona, hali ya hewa ndo kama ambavyo unaona tangu asubuhi hadi sasa jua halijawaka. Yaani tangu asubuhi mpaka muda huu jua halijaonekana hapa katika wilaya ya Karagwe. Hali ya hewa ni ya baridi kweli kweli, yani ningekuwa sasa na shuka langu la Kimasai leo ningekoma leo. Hatari kweli kweli. Basi bana. Ebana, story kubwa pia ni kuhusiana na Simba kuanza mazungumzo na kukamilisha pia story nyingi ambazo zilikuwa zinazungumzwa kuhusiana na Yakubu Suleiman. Wekundu wa Msimbazi Simba bwana, taarifa ni kwamba Mohamed Dewji, huyu ni mwekezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hatimaye mazungumzo mazuri yamefanyika na mpaka kufikia sasa JKT Tanzania wako tayari kumwachia mchezaji wao goalkeeper Yakubu Suleiman ambaye anacheza kwenye timu ya taifa ya Tanzania, na taarifa zilizopo ni kwamba Wekundu wa Msimbazi Simba amekwisha kamilisha kila kitu na tayari kiasi cha fedha ambacho kinahitajika tayari makubaliano yamefanikiwa na tayari JKT wameruhusu mchezaji wao Yakubu Suleiman kwenda kujiunga na Wekundu wa Msimbazi Simba. Na hii ni taarifa ambazo sio taarifa za awali, ni taarifa ambazo zimekamilika na muda sio mrefu Wekundu wa Msimbazi Simba watamtangaza, lakini wanasubiria kwanza wamalize michuano ya CHAN. Tunafahamu Yakubu Suleiman goalkeeper namba 1 wa timu ya taifa kwa wachezaji wanaocheza ligi za ndani, na kwenye michuano ya CHAN tumeona ubora wake na mpaka sasa hivi ametuvusha katika hatua ya robo finali. Tunaenda kucheza dhidi ya Morocco siku ya Ijumaa. Kwa hiyo Simba anasubiria amalize, akishamaliza tu pale moja kwa moja mchezaji huyo atakwenda Misri kwa ajili ya kwenda kumalizia kambi kabla ya kurejea hapa nchini kwa ajili ya mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo Simba wamekamilisha kila taratibu za kuweza kumsajili mchezaji Yakubu Suleiman na taarifa zimekwisha kamilika na mchezaji huyo sasa ni mali ya Simba. Taarifa hizo ambazo unapaswa kupatia, unapaswa kufahamu hilo. Sasa Yakubu Suleiman anaenda kusaidia vipi katika eneo lake la ulinzi, upande wa goalkeeping? Anaenda kuongeza nini Yakubu Suleiman ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba? Yakubu Suleiman anaenda kuongeza vitu vitatu vikubwa vya muhimu sana. Kwanza, kwenda kumchallenge Musa Pinpin Camara ambaye ni goalkeeper namba 1 wa Simba, ambaye mbali na kwamba aliingia akafanya vizuri sana ka click, lakini alikuwa na makosa mengi sana kwenye ligi kama ambavyo ulifuatilia kwa karibu sana. Alikuwa na makosa madogo madogo yaliyoigharimu pia Simba kupoteza hata ubingwa ambao pengine alikuwa anaweza kuupata. Kwa hiyo alikuwa anakosa mtu ambaye anamchallenge au anampa changamoto nje pale, kwa maana hata kama yeye angetolewa pengine akiangalia bench anaona hakuna mtu ambaye ni saizi yake. Mwisho wa siku anacheza kawaida na mambo kama hayo, ingawa kuna baadhi ya matukio alifanya vizuri sana, lakini kuna baadhi ya maeneo kuna makosa mengi ambayo aliyafanya. So unapopata mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa mwenye kariba kama Yakubu Suleiman, ina maana Musa Pinpin Camara hapo hatalala, atafanya kazi kwa jitihada na atafanya kazi kwa bidii kubwa. Lakini pia naamini Simba ana mechi nyingi sana. Kwa hiyo Yakubu Suleiman pia ataenda kutia chachu na Simba atakuwa na machaguo mengi, kwa maana sasa katika eneo la goalkeeping ukiachana na Hussein Abel ambaye bado hajaprove hilo, bado hajamshtua, Hata kidogo Musa Pinpin Camara, naamini Yakubu Suleiman anaenda kupeleka kitu cha tofauti pale, kwa sababu tumemshuhudia ni goalkeeper wa kisasa, goalkeeper mwenye uwezo wa kupunch, mwenye uwezo wa kusave, mwenye uwezo wa kuhakikisha hatari zote anaziepuka, na amekuwa akifanya saves nyingi sana za hatari. Tena anapenda sana ile 1v1, yani kwa maana sasa anakuja mshambuliaji uso kwa uso, mara nyingi yeye ndo anapenda kwa sababu amekuwa mzuri sana wa kuweza kuwa na hiyo timing nzuri sana, lakini pia footwork yake imeanza kuimarika na mdogo mdogo anaanza kuwa kama kina Djigui Diarra, kwa maana kina Camara. Najua Camara na mwenzake Diarra wanachofanikiwa zaidi ni ile kuwa na footwork nzuri, lakini footwork nzuri pia kuna wakati na gharimu, kwa sababu unaweza ukapiga pasi ukaamini kabisa kwamba hii pasi imeenda au nimehakikisha pasi nimepiga sehemu ambayo inahitajika, lakini mwisho wa siku ukafanya makosa. Kwa hiyo lazima upate goalkeeper aina tofauti, na mimi naona Yakubu Suleiman anaenda kumchallenge Musa Pinpin Camara, na naona wazi Simba inaenda kuimarika sana katika eneo lao la ulinzi. Kwa hiyo kama unampata Yakubu Suleiman, huku pia Wilson Nangu naambiwa pamoja na Yakubu Suleiman wao tayari washamalizana na hakuna kilichobadilika. Kwa hiyo wakati Yakubu Suleiman anaenda kukaa katika eneo lake la goalkeeping pale, kwenda kumpa changamoto, kwenda kumtiatia pressure Musa Camara awe kwenye ubora mkubwa, basi naona kabisa pia hata katika eneo lao la ulinzi Wilson Nangu anaenda kusaidia zaidi, kwa sababu tunaona kuna makosa mengi Chamou Karaboue kuna wakati anafanya, kuna makosa mengi pia sometime anafanya pia Brother Kiamza. Kwa hiyo Nangu anapatikana kwa upande wa beki mzawa, anaenda kuongeza kitu. Kwa upande wa Camara, ukiniuliza makosa aliyofanya nitakujibu hivi kwamba alifanya makosa katika goli takriban 10 ambazo alifungwa, yalikuwa ni makosa mengi ya kwake, asilimia kubwa ilikuwa ni makosa yake ya binafsi, kwa maana alikuwa na uwezo wa kuokoa lakini bado alikuwa anashindwa kufanya hivyo. Lakini pia hata mechi ya Simba na Coastal Union ambayo ni moja ya mechi ambazo zimeandikwa kwenye rekodi, mechi ambazo zilimnyima Simba ubingwa, Musa Camara naye alihusika kusababisha goli zote mbili, kwa maana alikuwa anasogea kujiamini, ndio hiyo ambayo tumezoea kusema sweeper, kwa maana sweeper yeye anataka acheze kama libero, kama namba 5, naye asogee juu, aanze kutia nakshi nakshi na mambo kama hayo. Kwa hiyo anachelewa kurudi. Na unakumbuka mechi ya Coastal na Simba pale katika uwanja wa KMC pale, alifunga goli kwa shuti la mbali Ernest Malonga mara baada ya kumuona yeye Musa Pinpin Camara amesogea. Pia goli la pili Hassan Abdalla alifanya balaa kubwa kutokea Coastal Union akafunga goli la pili. Kwa hiyo magoli yote mawili yalitoka yalitokana na yeye Musa Camara. Angalia mechi ya Azam FC ambayo Simba pia alifungwa goli la kwanza ambalo alifungwa, hata goli la pili, yote yalikuwa ni makosa yake binafsi. Anadesha, anataka kwenda, mwisho wa siku anaruhusu watu wanafungwa, wanafunga goli. Mfano goli la pili la Azam alifunga Zidane Sereri. Tayari amepigiwa pasi kwa umbali mrefu sana, akakontrol mpira Zidane Sereri, tayari alishapoteza balance yake kwa sababu ule mpira ulipigwa kwa kasi, alafu nyuma alikuwepo Mohamed Hussein Tshabalala. Yeye akataka kudeshi, lakini alipaswa kwenda wakati mpira unapigwa na Faisal, alipaswa kudetect mapema kabisa kwamba hili shuti au hii pasi inaenda moja kwa moja kwa Zidane. Kwa hiyo kuna makosa mengi alikuwa ameyafanya na mwisho wa siku akawagharimu Simba, anapoteza kabisa ile ramani ya kwenda kuchukua ubingwa. Mechi ya Simba na Fountain Gate pale Babati. Unakumbuka namna ambavyo Ladack Chasambi alipiga ile shuti, alikuwa anamrudishia yeye Camara, hakuwa kwenye natural position yake, alikuwa amekwisha sogea. Sasa hiyo ni kujiamini sana, unaacha nafasi yako, anything can happen, unaenda unasogea juu kama beki wakati anawasukuma mabeki wanakuwa kama namba 6. Kwa hiyo hiyo pia ina madhara yake. Kwa unapompata goalkeeper mwingine kama Yakubu Suleiman ambaye ukimwangalia wa timu ya taifa namna ambavyo amekuwa bora sana, first saves nyingi sana juzi dhidi ya Mauritania uliona, anaweza kaenda kumchallenge kabisa goalkeeper ambaye ameruhusu goli moja kwenye michuano ya CHAN mpaka sasa. Kwa hiyo lazima uone kwamba ni goalkeeper wa namna gani, anaenda kufanya kitu gani, kwa sababu ni goalkeeper ambaye naamini anaenda kufanya makubwa, na Simba na michuano mingi sana wataenda kunufaika na machaguo mengi sana. Kuanzia eneo la ulinzi unakuwa na machaguo mengi, mfano eneo la kushoto una mtu kama bwana mdogo Anthony Mligo, alafu una mtu kama Nabi Kamara. Lakini angalia pale kati Wilson Nangu ambaye naambiwa tayari ashakamilisha kila kitu na Simba, una Brother Kiamza, una Chamou Karaboue, una Rushine De Reuck, lakini pia ukienda pale juu unamkuta Yusuf Kagoma, unamkuta Daudi Chase Mfuko, unamkuta Alassane Maodo Kante, unakuta wachezaji kama Ahmed Pipino, unamkuta mtu juu pale kama Morris Abraham. Wewe ukiangalia pembeni unamkuta Mohamed Bajaber Starboy, kule Kibu Dennis, kule Joshua Mutale, kule Elie Mpanzu Kibisawala, kule Kibu Dennis. Ukiangalia bado Ladack Chasambi ingawa naambiwa anapelekwa kwa mkopo, utaona namna ambavyo kikosi kimesheheni pale juu. Ndio usiseme pale juu wamesheheni watu wengi sana. Neo Maema yuko pale, Jean Charles Ahoua yuko pale, lakini pia Jonathan Sowah yuko pale, Mukwala Dese yuko pale, lakini pia na mwamba mwingine Valentino Mashaka Mashaka. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Simba wamejidhatiti na wanaenda kufanya kitu kikubwa sana msimu ujao wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara pamoja na michuano ya kimataifa, kwa sababu uwezo nao. Lakini taarifa tu ni kwamba Simba wamekwisha kamilisha kila kitu kwa ajili ya kuweza kumwacha au kumuuza Leonel Christian Ateba ambaye watatoa taarifa yao. Tayari kila kitu kimekamilika, kila kitu kimekamilika kuweza kumwachia mwamba kabisa Leonel Christian Ateba. Msimu jana alimaliza na magoli 13. Kwa hiyo Leonel Ateba anaachana na Simba, anaondoka na anawaachia nafasi ya kutosha wengine ambao wanaenda kuonyesha ubora wao. Bana, ni hayo tu, endelea kusubscribe, gusa alama kengele hapa bana.
Safari zetu zinaendelea na hii ni mkoani Geita, wilaya ya Bukombe, na hapa ni Runzewe Makarashani kwa Mzibila, ambapo tumekuja kwa shughuli moja tu, kukabidhi gari aina ya Toyota Harrier kupitia promotion ya Royal Win Plus ya PMBet. Naona furaha imekuzidi leo.
Yeah, ni kweli nina furaha sana.
Ulipopigiwa simu na kuambiwa kwamba wewe ni mshindi wa gari aina ya Toyota Harrier kutoka PMBet, ulipokeaje hizo taarifa?
Nilipokea kwa furaha na niliamini. Hii ni gari ya pili kushinda.
Sasa unajisikiaje tena kwa mara nyingine PMBet inakupa gari ya pili na awamu hii ni Toyota Harrier?
Nahisi mwenye bahati.
Ni mchezo gani pendwa ambao umekuwa ukiicheza kupitia michezo ya kasino ya mtandao ya PMBet?
Napendelea kucheza, kuna hoti 100, hoti 40 na kuna 27 wins. Pesa huwa nashinda mara kwa mara. Milioni 2, milioni 1, 500,000, laki.
Unawaambiaje marafiki, ndugu ambao walikuwa hawaamini kama haya yanawezekana kupitia PMBet?
Nawaambia waamini na wajiunge.
Gari aina ya Toyota Harrier zinatoka kila kukicha, na msimu mpya kuna gari 15 aina ya Toyota Harrier ambazo zinatoka kupitia promotion ya Royal Win Plus ya PMBet. Tovuti ni pmbet.co.tz au unaweza kujiunga kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli.